Mambo vipi? Ni siku ya Jumamosi tarehe 18 mwezi Mei mwaka 2024. Baada ya kinyang'anyiro cha kukata na shoka kwa kipindi cha miezi 9, hatimaye ligi kuu ya soka nchini England inatia nanga kesho Jumapili tarehe 19, ambapo mechi zote 10 zimeratibiwa kuchezwa wakati mmoja saa 12 jioni saa za Afrika ya Mashariki. Mabingwa na viongozi wa EPL Manchester City wataialika West Ham United katika uwanja wa Etihad, mechi ambayo wanahitaji ushindi kwa udi na uvumba ili kuandikisha historia ya kushinda kombe la EPL kwa mara ya nne kwa mpigo. Wananyundo hawana rekodi nzuri, maana katika uwanja wa Etihad wamepoteza mechi zote dhidi ya timu ya Pep Guardiola. Vilevile ikumbukwe kwamba West Ham United wamepokea mabao 10 katika mechi mbili za mwisho ugenini, tano kavu dhidi ya Chelsea na 5-2 dhidi ya Crystal Palace. Kwa hiyo ingawa mashabiki wa Arsenal tunaiombea sana Citizens ipoteze alama, inaonekana itakuwa vigumu. Manchester City kuna uwezekano mkubwa watatawazwa mabingwa wa EPL baada ya mechi hii kukamilika siku ya Jumapili. Wanabunduki Arsenal kwa upande wao watakuwa nyumbani Emirates kuialika Everton. Hii pia ni mechi ambayo tunatarajia kwamba Arsenal itaandikisha ushindi, maana Everton mwaka 2024 hawajawahi shinda mechi yote ugenini. Vilevile katika mechi 10 ugenini wamecheka na wavu mara tano pekee. Katika uwanja wa Gtech Community, Brentford itaialika Newcastle United. Kwenye mechi hii Magpies wanahitaji ushindi angalau wamalize kwenye nafasi ya saba, na pia waombe sana Manchester United wasinyakue kombe la FA ili Newcastle ishiriki ligi ya Europa Conference msimu ujao. Kwa upande wao Red Devils watakuwa ugenini katika uwanja wa Amex kukabana koo na klabu ya Brighton and Hove Albion. United inashikilia nafasi ya nane hivi sasa ikiwa na alama 57. Kwa hiyo inahitaji ushindi na iombe sana Newcastle ipoteze angalau ipande katika nafasi ya saba. Brighton nayo imekuwa na rekodi mbovu mwaka 2024 kwani ndani ya mechi 18 wamefunga mabao 17 pekee. Manchester United hata iwapo watashindwa kupata alama tatu kwenye mechi hii, watajihakikishia nafasi ya kushiriki ligi ya Europa msimu ujao endapo watailaza Manchester City tarehe 25 na kuibuka na ushindi wa kombe la FA. Kisha Burnley ambayo tayari imeshushwa daraja msimu huu itaialika Nottingham Forest ambayo inahitaji angalau alama moja au hata inaweza poteza na ijihakikishia nafasi ya kushiriki EPL msimu ujao, maana kuna pengo la alama tatu na mabao 12 kati yao na klabu ya Luton. Chelsea itahitimisha msimu huu kwa kuialika klabu ya Bournemouth nyumbani kwao darajani Stamford Bridge. Katika mwaka 2024 Chelsea imezoa alama 38. Ni Manchester City, Arsenal na Liverpool pekee ambao wamezoa alama nyingi zaidi ya The Blues. Vijana hawa wa Mauricio Pochettino wanahitaji alama moja pekee ili kumaliza kwenye nafasi ya sita na kujihakikishia nafasi ya kushiriki ligi ya Europa msimu ujao dhidi ya Bournemouth ambayo imepoteza mechi tatu kati ya tano za mwisho. Aston Villa itakuwa ugenini Selhurst Park kukabana koo na Crystal Palace. Ingawa haitakuwa mechi rahisi kwa Villa, tayari wamejihakikishia nafasi ya kushiriki klabu bingwa barani Ulaya msimu ujao kwa mara ya kwanza ndani ya kipindi cha miongo 4. Liverpool itakuwa nyumbani Anfield kuialika Wolverhampton Wanderers. Hii itakuwa mechi ya mwisho kwa Jurgen Klopp kama mkufunzi wa Dereza. Ameiongoza timu hiyo kwa kipindi cha miaka 8 na nusu na kuisaidia kushinda mataji manane. Kisha Luton Town ambayo ina kibarua kigumu cha kuziba pengo la alama tatu na mabao 12 ili kusalia katika EPL msimu ujao itaialika klabu ya Fulham, huku Sheffield United ambayo pia inajiandaa kushiriki ligi ya daraja la pili msimu ujao ikiwa nyumbani dhidi ya Spurs. Spurs inahitaji angalau sare ili kumaliza kwenye nafasi ya tano msimu huu. Tunapozungumzia ligi ya daraja la pili, Leeds United itagaragazana na Southampton katika fainali ya mchujo kutafuta nafasi ya timu moja ambayo itaungana na Leicester City na Ipswich kushiriki EPL msimu ujao. Leeds United ilitandika Norwich nne kavu katika mechi ya nusu fainali ya mchujo, huku Southampton ikiilaza West Bromwich Albion 3-1. Kumbuka Foxes walishinda taji la ligi ya daraja la pili na kujihakikishia nafasi kurejea EPL. Ipswich ikamaliza kwenye nafasi ya pili, Leeds nafasi ya tatu, huku Southampton ikimaliza kwenye nafasi ya nne.
Lakini kama ilivyo sheria ni kwamba timu mbili za kwanza zinafuzu moja kwa moja, alafu timu zinazomaliza kwenye nafasi ya tatu, nne, tano na sita zinacheza mchujo kutafuta nafasi moja. Kocha wa Uholanzi Arne Slot amethibitisha rasmi kwamba amekubali kujiunga na Liverpool ili kuziba pengo litakaloacha na Jurgen Klopp atakapoondoka mwisho wa msimu huu. Slot aliisaidia Feyenoord kunyakua ubingwa wa ligi kuu ya soka nchini Uholanzi almaarufu Eredivisie msimu uliopita, na msimu huu wamemaliza kwenye nafasi ya pili huku wakinyakua ubingwa wa kombe la Uholanzi. Tukisalia Anfield ni kwamba Liverpool wamethibitisha kwamba kiungo wa Uhispania Thiago Alcantara ataondoka timu hiyo mwisho wa msimu huu baada ya mkataba wake kukamilika. Thiago aliye na umri wa miaka 33 alijiunga na The Reds mwaka 2020 kutoka Bayern Munich nchini Ujerumani na amecheza mechi 98 akitatizwa na majeraha ya hapa na pale. Vilevile mlinzi wa Cameroon Joel Matip umri wa miaka 32 pia ataondoka Anfield mwisho wa msimu huu. Alijiunga na The Reds mnamo mwaka 2016 kutoka klabu ya Schalke nchini Ujerumani na amecheza mechi 201 kufikia sasa. Na klabu ya Arsenal imemwachilia kiungo wa Misri Mohamed Elneny umri wa miaka 31 mwisho wa msimu huu baada ya mkataba wake kutamatika. Elneny alijiunga na wanabunduki mwaka 2016 kutoka klabu ya FC Basel nchini Uswizi kwa pauni milioni 5 na ameichezea timu hiyo katika mechi 161. Aidha, Arsenal itamwachilia fulbeki wa Ureno Cedric Soares umri wa miaka 32 ambaye pia mkataba wake unakamilika mwisho wa msimu huu. Katika lengo la kuzidisha nguvu safu ya mashambulizi, Arsenal inaaminika kwamba huenda ikamsajili mshambuliaji wa Slovenia Benjamin Sesko aliye na umri wa miaka 20 kutoka klabu ya RB Leipzig nchini Ujerumani. Sesko amecheka na wavu mara 17 msimu huu na kuisaidia Leipzig kufuzu kushiriki klabu bingwa barani Ulaya msimu ujao. Vilevile ameisaidia timu yake ya taifa ya Slovenia kufuzu kushiriki dimba la Euro kwa mara ya kwanza ndani ya kipindi cha miaka 24. Chelsea inakaribia kukamilisha usajili wa kinda wa Brazil Estevao Willian aliye na umri wa miaka 17 kwa takriban pauni milioni 56 kutoka klabu ya Palmeiras. Mchezaji huyo aliye na umri wa miaka 17 amekuwa moto wa kuotea mbali nchini Brazil na kupewa lakabu ya Messinho. The Blues aidha inapigiwa upato kuipiku Paris Saint-Germain katika usajili wa mshambuliaji wa Super Eagles Victor Osimhen aliye na miaka 25 kutoka klabu ya Napoli nchini Italia. Chelsea wako tayari kumwachilia mshambulizi Romelu Lukaku ajiunge na klabu ya Napoli kisha waongeze hela, badala yake wampate Victor Osimhen. Ombi hili huenda likakubaliwa na klabu ya Napoli ambayo inaaminika kwamba inapanga kumleta Antonio Conte kuwa mkufunzi msimu ujao. Conte ana uhusiano mzuri sana na Lukaku, walikuwa pamoja kuisaidia Inter mwaka 2021 kunyakua kombe la ligi kuu ya soka nchini Italia. Newcastle United inapanga dau la pauni milioni 15 ili kumsajili kipa wa England Aaron Ramsdale umri wa miaka 26 kutoka klabu ya Arsenal. Ni kipa ambaye amekosa nafasi ya kwanza kwenye kikosi cha Mikel Arteta kufuatia ujio wa kipa wa Hispania David Raya umri wa miaka 28. David Raya amekabidhiwa rasmi glavu ya dhahabu baada ya kuisaidia Arsenal kuweka clean sheets 16 msimu huu. Inaaminika kwamba Arsenal wanapanga kufanya rasmi usajili wake kutoka klabu ya Brentford kwa takriban pauni milioni 27. Tunapozungumzia maswala ya tuzo, kiungo wa England Cole Palmer umri wa miaka 22 amekabidhiwa tuzo ya Hublot mchezaji bora chipukizi katika ligi kuu ya soka nchini England msimu huu. Palmer amekuwa moto wa kuotea mbali katika klabu ya Chelsea akicheka na wavu mara 22 na kutoa assist 10. Naye Phil Foden akakabidhiwa tuzo ya mchezaji bora msimu huu mwaka 2023 2024. Foden amekuwa nguzo muhimu katika ufanisi wa Manchester City akifunga mabao 17 na kutoa assist 8 katika EPL msimu huu. Klabu ya Borussia Dortmund nchini Ujerumani inapanga kumsajili kinda wa England Jobe Bellingham umri wa miaka 18 ambaye ni kakake mdogo kiungo wa Real Madrid Jude Bellingham. Inaaminika kwamba Dortmund watalazimika kuilipa klabu ya Sunderland takriban pauni milioni 12 ili kumsajili Jobe Bellingham kutoka timu hiyo. Napoli, Juventus pamoja na Atletico Madrid nchini Hispania wanamng'ang'ania kiungo wa England Mason Greenwood umri wa miaka 22 anayechezea klabu ya Getafe kutoka Manchester United kwa mkopo. Red Devils wako tayari kumwachilia rasmi mchezaji huyo. Fununu hii leo zinaarifu kwamba Manchester United Wamewapiku mabingwa wa ligi kuu ya soka nchini Uhispania Real Madrid katika usajili wa mlinzi wa timu ya taifa ya Ufaransa Leny Yoro, umri wa miaka 18, kutoka klabu ya Lille. Hii ni kutokana na gharama yake, huku Red Devils wakiwa tayari kulipa takriban pauni milioni 52 ili kumsajili. Aidha, klabu ya Everton imesema kwamba inataka pauni milioni 80 ili kumwachilia mlinzi wa England Jarrad Branthwaite kujiunga na Red Devils. Manchester United walikuwa wanajitayarisha kulipa takriban pauni milioni 55. Crystal Palace pamoja na Fulham wanamng'ang'ania kiungo wa timu ya taifa ya Morocco Sofyan Amrabat, umri wa miaka 27, kutoka klabu ya Manchester United. Amrabat anaichezea Red Devils kwa mkopo kutoka Fiorentina nchini Italia. Vigogo wa Ujerumani Bayern Munich wanapanga kumleta kocha wa Italia Roberto De Zerbi kutoka klabu ya Brighton ili kuziba pengo litakaloachwa na Thomas Tuchel ambaye anaondoka mwisho wa msimu huu. Na siku 2 tu baada ya kunyakua ubingwa wa Coppa Italia kwa kuilaza klabu ya Atalanta, Juventus imempiga kalamu kocha Massimiliano Allegri na wameweka mezani mkataba wa miaka 3 ili kumshawishi Thiago Motta ambaye anaiongoza klabu ya Bologna hivi sasa. Tukisalia katika maswala ya wakufunzi, klabu ya Arsenal inapanga kumwongezea mkataba kocha Mikel Arteta ambaye mkataba wake unakamilika mwezi Juni mwaka 2025. Na hatimaye viongozi na mabingwa wa ligi kuu ya soka nchini Hispania Real Madrid wameweka mezani mkataba wa mwaka mmoja ili kumwongezea kiungo wa Croatia Luka Modric, umri wa miaka 38, ambaye ameonyesha nia ya kusalia katika uwanja wa Santiago Bernabeu msimu ujao. Mwisho wa makala leo.